Jamii tisa zinazoishi katika kaunti ya Mombasa zimekubaliana kushirikiana kabla ya uchaguzi mkuu wa Jumanne. Chini ya vuguvugu la vijiji vya utamaduni mjini Mombasa, jamii hizo ambazo hushirikiana kudumisha utamaduni zimekubaliana kushughulikia maslahi zimekubaliana kudumisha utamaduni na amani na bila kuegemea mirengo ya kisiasa wakati wa kipindi cha uchaguzi.
Akiongea katika eneo la Mkomani, kaunti ya Mombasa, wakati wa uzinduzi wa kundi hilo, chifu wa eneo hilo Yasmin Omar alisema wamekubaliana kuwa na umoja wakati wa kipindi hiki cha uchaguzi bila kuzingatia misimamo ya kisiasa.
Tusibaguane kwa misingi ya kikabila. Sisi wote ni mandugu. Ukiwa Mkamba, mimi ni ndugu yako. Ukiwa Mswahili, mimi ni ndugu yako. Wale viongozi wetu wa kisiasa wasitubague kwa misingi ya kikabila. Tukikatana leo, wao watakuwa wameenda katika viti vya juu.
Jambo la muhimu kabisa ambalo tunaomba hapa Mombasa, tunaomba amani sasa hivi wakati wa siasa, siku ya kupiga kura na hata baada ya kura.
Jamii hizo zilisema kwamba wakati wa uchaguzi mkuu wanapania kufufua fani mbalimbali za tamaduni zao ili kunufaisha vizazi vijavyo.
Utamaduni wetu umesahaulika, ni kama umeisha kabisa. Tukaonelea vizuri ni tujenge hizo nyumba, tufundishe into details ama kwa undani kidogo kuhusu utamaduni wetu. Hapa tulikuja hapa ASK Show Mombasa branch, tukakodisha pahali section moja, na tunaona tutaendelea even after the show, tutakuwa hapa hapa.
So being a teacher, and I've seen whatever is done here is actually in the new curriculum which is being practiced in the whole republic.
Katika kijiji chao kilichoko kwenye uwanja wa maonyesho ya kilimo mjini Mombasa, mifumo kadhaa ya densi za kale, ala, vyakula na bidhaa nyingine zilionyeshwa. Nancy Okware, Kurunzi Mashinani.